Kusuka, kuvaa hereni hamna. Hata kama wanasema unyama au unyama umezidi. Mimi kama msanii najua watu wengi wanapenda muziki. Kwa hiyo mimi kama msanii nitatumia fursa hii, nitatunga nyimbo kuhusu ukatili kwa watoto. Kwani wewe huoni msanii mwingine Nandy hajatoa nyimbo ya dini?
Gani?
Marioo.
Marioo.
Mi nyimbo za Yanga tu anazozimba ndo nazipenda. Kwa sababu mwenyewe nipo Yanga, ndio maana nachagua nyimbo za Yanga.
Wewe ni mwananchi.
Ndio. Na hii studio hii ni kwa ajili yangu. Ukiachana na hii studio walinisomesha. Hata kuna video yangu kuna pikipiki hapo, sema kuna changamoto zilitokea ndio maana nikashindwa hata kuendesha.
Sasa nataka tufahamu changamoto gani ambazo zilitokea kwenye hii video.
Wanavyokumulika mwanga. Tuna furaha, amani, ni raha watu tukifurahi.
Sasa hii ni Focus Digital TV, tupo kwa lengo la kukupatia habari za kiburudani. Na leo bana nimekuja nyumbani kwa Mussa the Son. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Kwanza nataka nifahamu majina yako kabisa, ni majina yako halisi. Unaitwa Mussa nani?
Mussa Nussura Tendega.
Okay. Una umri gani?
Miaka 10.
Miaka 10. Mbona kama umefikiria hivyo miaka 10 au unanidanganya?
Miaka 10.
Sawa. Upo darasa ngapi?
La 4.
La 4. Umri wako na unachokifanya ni vitu viwili tofauti. Yaani una kipaji kikubwa kuliko umri wako. Kwanza tufahamu, unafanya muziki wa aina gani?
Mimi nafanya yote yote.
Una maana gani sasa?
Yaani gospel na bongo.
Na Bongo Flava. Kwa nini gospel na Bongo Flava? Kwa nini hujaamua utulie na kitu kimoja kama gospel gospel, kama Bongo Flava Bongo Flava?
Sasa huwezi kufanya, yani unafanya tu muziki mmoja miaka nenda rudi. Kwani wewe huoni msanii mwingine Nandy hajatoa nyimbo ya dini?
Yeah.
Sikatoa je?
Okay. Kwa hiyo wewe unafanya vyote, gospel na Bongo Flava moja kwa moja.
Ndio.
Ni wewe uliamua kufanya vyote au mtu ambaye anakusimamia kwenye kazi zako alikwambia bwana fanya hivi vyote?
Aliniambia baba.
Baba.
Ndio.
Kwa upande wa gospel, aliyekuvutia mpaka wewe ukasema sasa hivi ngoja nianze kufanya gospel, ni msanii gani ambaye alimfanya Mussa the Son apende kufanya gospel?
Good luck.
Good Luck. Kwa nini Good Luck na sio wasanii wengine? Kwa sababu kuna wasanii wengine wanafanya vizuri sana. Kwa nini Good Luck?
Sina mpenda tu nyimbo zake.
Nyimbo zake.
Milimani, sijui kama utakuwa unajua.
Hem, tuimbie kidogo, inasemaje?
Milimani, mabonde yote.
Lakini pia umesema Bongo Flava. Kwa upande wa Bongo Flava msanii gani ambaye wewe amekuvutia?
Marioo.
Marioo. Kwa nini Marioo?
Nampenda tu.
Na wimbo wake upi ambao wewe unaupenda sana?
Mimi. Mi nyimbo za Yanga tu anazozimba ndo nazipenda. Kwa sababu mwenyewe nipo Yanga, ndio maana nachagua nyimbo za Yanga.
Wewe ni mwananchi.
Ndio.
Ya, sasa hivi kuna wasanii ambao wapo kwenye mainstream wanafanya vizuri sana. Wewe kama Mussa the Son, nataka nifahamu kuna mazuri ambayo wanafanya na mabaya pia. Kitu gani ambacho wewe utapenda kuja kukikopi au kukiiga kutoka kwa wasanii ambao wapo kwenye game kwa sasa hivi?
Mimi kuvaa hereni wanaume, kusuka.
Uoni huwa wanasema kwamba ni unyama, eh? Kwa wewe haitakuja kutokea hii.
Hamna. Sasa wewe mwanaume gani unasuka unavaa hereni? Kusuka, kuvaa hereni hamna. Hata kama wanasema unyama au unyama umezidi.
Sasa hivi kumekuwa kuna wimbi la ukatili hususan kwa nyinyi watoto. Ni mikakati gani ambayo unayo kuhakikisha kwamba unatumia sanaa yako, yani muziki wako, kutoa elimu kwa watu ambao wanafanya vitendo hivyo vya ukatili kwa watoto?
Kwa mimi hapa katika wazo langu, najua Iringa ni ambao sehemu ambayo inaongoza katika ukatili. Kwa hiyo mimi kama msanii najua watu wengi wanapenda muziki. Kwa hiyo mimi kama msanii nitatumia fursa hii, nitatunga nyimbo kuhusu ukatili kwa watoto ili kuelimisha jamii kuachana na ukatili kwa watoto.
Nani ambaye yuko nyuma ambaye wewe anakusupport, anakupush kuhakikisha kwamba kazi zinaonekana, lakini pia unapata shows? Nani ambaye anakusimamia?
Wazazi wangu, mimi kama mimi msanii nilivyokuwa na I think miaka 4 Nilikuwa naimba, kwanza nilianza na kudensi. Nimedance, baba akaniona akasema itakuwa na kipaji. Na nilikuwa na dance akanitafutia walimu wakina Wizdadi. Ndio ambao katika nyimbo zangu zote ndo nawatumiaga wao, na wapo kwenye hii video na ya tusherekee hii. Kwa hiyo akanitafutia walimu, nikaenda nikamwona Tifa anaimba. Nikafikiria kwa nini na mimi nisiwe naimba. Na mwenyewe nikaenda kwenye muziki. Kwa hiyo saizi na dance muziki. Kwa hiyo mimi kama swali lako, support mimi wananipa wazazi wangu. Na hii studio hii ni kwa ajili yangu. Ukiachana na hii studio walinisomesha. Na nikitoka shule narudi hapa naendelea na muziki wangu.
Zungumziaje, unawaambiaje wazazi kama hao ambao hawaamini kwenye vipaji vya watoto wao?
Mimi naambia tu mtoto anapenda kuimba au anapenda kufanya kitu chochote. Wewe kama mzazi unajua cha kufanya hapo. Kama anapenda kuwa fundi simu, unamwekea simu hapo, mpira labda na maiki. Atakachochukua ndo hicho hicho unaenda naye.
Ili kuweza kuendeleza kipaji chako, vitu gani ambavyo huwa unavifanya ukiwa nyumbani ili kipaji chako kiendelee kukua zaidi na zaidi? Vitu gani ambavyo huwa unapendelea kuvifanya?
Nafanya mazoezi.
Mazoezi. Mazoezi huwa unafanyia hapa hapa nyumbani, si ndio?
Ndio.
Mazoezi ya kuimba.
Ndio.
Unawezaje vipi kuweka muda wako wa kusoma na muda wako wa kufanya mazoezi? Nani ambaye huwa anakupangia ratiba au mwenyewe huwa unajipa ratiba kwamba sasa hivi nifanye mazoezi ya kuimba, sasa hivi ni muda wa kusoma?
Najipa tu ratiba mwenyewe kwamba saa hizi muda wa kusoma, muda wa kusoma, kufanya homework, wa kufanya homework, wa kufanya mazoezi, wa kufanya mazoezi.
Wakati unaingia studio kwa mara ya kwanza, ulikuwa una hofu yoyote?
Ilikuwa ni simple hali. Mara ya kwanza baba alikuwa si tena magari magari, alikuwa amepata dharura. Baba akaniacha na meneja. Tumekaa na meneja akasema ngoja nikupeleke studio. Nimeenda studio akanitambulisha kwamba wewe ndo msanii wetu, nikakuona. Baba akarudi, nikaanza kumng'ang'aniza nataka kwenda studio. Sasa akasema wewe utaenda kuimba nini afu hujatunga hata nyimbo? Naambia utaenda kuona huko huko. Twende. Ah, huwezi kuimba. Twende. Akanipeleka. Ndo nikaimba hiyo nyimbo.
Yes, pastor. Na huwa anakuandikia nani mistari, huwa anakutungia nani? Au ni wewe mwenyewe?
Mo Magic.
Mo Magic. Kwa nyimbo zote ambazo umezifanya Mo Magic ndo amekuandikia mistari.
Sio zote, baadhi.
Nyingine anaandika nani?
Mwenyewe.
Mwenyewe. Kama nyimbo ipi ambayo umeandika mwenyewe mistari?
Moja tu ni superstar.
Superstar. Sawa. Hongera sana. Tunataka tufahamu uwezo wako kidogo kwenye gospel, alafu tuangalie pia upande wa Bongo Flava, tuendelee kupiga story nyingi zaidi. Tuimbie wimbo wote wa gospel ambao tayari umeshaurekodi, tunataka tukusikie.
Ni mmoja tu. Unaweza, unaweza, oh Mungu, nikikosa maarifa nitaangamia, nitaangamia, nami naomba maarifa nisijepotea nikaangamia. Unaweza. Ndo.
Aha. Huo ndo umeandikiwa.
Na huo tu tumeimba tu, nimeimba mistari niliweka tu mwenyewe. Kwanza huo mwimbo tumefanyia remix. Producer mara kwanza sio kama wa saizi. Wa mara kwanza ni tofauti anapopiga beat na huyu mwingine huyu. Kwa hiyo
Sawa. Situation ilikuwaje wakati mnashoot video mpo location mule ndani? Wewe kama wewe experience yako ilikuwaje? Tusimulie kidogo wakati mnashoot.
ilikuwa ni ngumu. Kwenye kushuti video pale jua alipo na mvua ikawa inanyesha, ndio ugumu ulipokuwepo pale.
Msanii yupi ambaye sasa akakufanya wewe uingie sasa ufanye na Bongo Flava sasa? Ni msanii gani ambaye amekuvutia wewe?
Wawili, Marioo kama nilivyosema, na msanii mmoja anaitwa Asake.
Wa Nigeria. Umepata bahati ya kukutana na Marioo au Marioo kaiona interview au watu wake wa karibu wa Marioo wameona hii interview. Hem, zungumza na Marioo chochote kwa sababu unamkubali tunajua. Sasa Marioo ujumbe umfikie, unamwambiaje Mussa the Son kutokea Iringa Town?
Naambia tu anaimba vizuri, tunampenda tu familia yote, tunamkubali tu nyimbo zake. Basi.
Marioo ana lebo inaitwa Bad Nation na Kuna wasanii wachache ambao wanawasimamia. Unazungumziaje kuhusiana na lebo yake? Upendi kufanya kazi chini ya Bad Nation?
Yaani mimi nishasema nampenda Marioo tu. Hata akiniambia niende kwenye Bad Nation mimi naenda tu.
Toka umeanza muziki mpaka hapo ulipofikia, tuambie changamoto gani ambayo umekutana nayo ambayo wewe imekukabili, yani umekutana nayo kwenye safari yako ya muziki mpaka hapo ulipofikia?
Hamna changamoto.
Changamoto zinakuwepo.
Mimi kwangu hamna.
Hamna changamoto?
Hii hamna.
Kurekodi studio, kurudia rudia vile, kugombana na producer sio changamoto zile?
Mimi sikombani na producer. Naambiwa rudia narudia. Rudia tena narudia. Kwa mimi hapa nyimbo narudia mara mbili. Mara kwanza naweza nikaimba imekaa yani bendi bendi, narudia tena. Nikirudia tena naweza nikarudia kama mara 4 hivi. Ndo ninakuwa nishamaliza kuimba hapo.
Nani ambaye huwa anakutafutia show?
Tunalikuwaga tu tunaenda basi. Tukialikwa tunaenda.
Wa watu waga wanawasiliana na baba au na nani?
Na baba.
Show yako ambayo ulifanya vizuri, najua show zote umefanya vizuri. Show ipi ambayo kwako wewe ni historia ulifanya vizuri zaidi ya show zote?
Hilo swali hilo itabidi nifikirie kwanza. Utalii karibu kusini.
Karibu Kusini. Ulipanda kule ukaperform, shangwe ilikuwa la kutosha sana. Hongera sana.
Asante.
Umefanya show ngapi mpaka sasa hivi?
Ni nyingi.
Nyingi. Malengo yako ni yapi kwenye muziki?
Kufanya tu vizuri, kutoboa. Ndio hivyo tu, kumwomba Mungu.
Mbali na muziki una talanta gani nyingine? Yaani una kipaji gani kingine ambacho wewe unacho?
Mimi mpira na kuendesha baiskeli.
Kuendesha baiskeli.
Na direct nimesahau hivi.
Nilitaka ni sana sababu kuna clip moja niliona umeshika kamera na gimbo unafunga ile gimbo ile. Nikasema kumbe una vitu vingi ambavyo unavifanya. Nani ambaye
Yaani mimi vyote kuendesha pikipiki mimi vyangu. Hata kuna video yangu kuna pikipiki hapo, sema kuna changamoto zilitokea ndio maana nikashindwa hata kuendesha.
sasa ndo nataka tufahamu changamoto gani ambazo zilitokea kwenye hii video.
Wanavyokumulika mwanga.
Mwanga ulikuwa unakuumiza macho.
Uso, macho. Alafu anakuambia sasa usifumbe macho. Ndio changamoto ilipokuja.
Okay. Lakini pikipiki unaendesha vizuri.
Hiyo hapo hiyo. Hiyo pikipiki ambayo nimekuonesha hiyo. Nilifundishwa mara hii moja, hata kufunga ile kamera nilifundishwa mara moja.
Mara moja. Hapa ni ndo studio yenu.
Ndio.
Aha, kwa hapa ndo huwa unapigia mazoezi pia.
Ndio.
Ndo sehemu ambapo hapa ni nyumbani kwa kina Mussa The Son, lakini pia hapa nilipo ni studio ambako nyimbo ndo huwa zinatengenezwa hapa. Yaani chakula kinapikwa hapa alafu wewe mtazamaji unakipata.